أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق وعز المرسلين، طبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العلي العظيم. Siku ya kwanza ya muhadhara huu wa Ashara Zainabia chini ya unwan Bibi Zainab, kielelezo cha wanawake katika Qur'ani, tulizungumzia taarifi ya Bibi Zainab na tukamuelewesha Bibi Zainab ni nani na kumfahamisha baadhi ya matukio katika maisha yake ya kiibada. Siku ya pili, kwa minajili ya Bibi Zainab katika maisha yake alipitia marhala tatu, steji tatu. Marhalatu at-tufula, steji ya kwanza ni ya utotoni. Steji ya pili ni steji ya kuwa ni mke, na steji ya tatu ni steji ya kuwa ni mama. Tukagawanya maudhui yetu katika vitengo vitatu. Tukamzungumzia Bibi Zainab siku ya pili kabinti fil bait, tukazungumza masala ya birrul walidain, namna ambavyo Bibi Zainab alikuwa akiwatenda zema wazazi wake. Siku kitengo cha pili tukazungumzia kuhusu Zainab kazaujati maa zaujiha, Zainab kama mke. Tukazungumzia masala ya alakati zaujia, masala ya mafungamano ya kindoa. Na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia kitengo cha tatu, Zainab ka ummi fi bait, au Zainab ka ummi ma auladiha, Zainab kama mama ndani ya nyumba pamoja na watoto wake, ili mamama zetu ambao wako na watoto wajue namna gani Uislamu wawataka wao waishi pamoja na watoto wao, namna gani Uislamu wamtaka mama awalee watoto wake. Kujifunza yote hayo ni kwa kupitia shakhsia takatifu kama hini ya Bibi Zainab alayhi salam, ambaye alikuwa ni mama wa watoto. Kwa min ajili hayo, katika aya ambayo nimeisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahutubu waumini. Yani khitaba hapa iko kwa waumini, ni kuonesha kwa kuwa asiyekuwa mu'min hawezi kufanya yale ambayo amehutubiwa hapa. Ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, qu anfusakum, jiokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, nara, na moto jahannam. Kwa hivyo binadamu ana jukumu la kibinafsi lake yeye mwenyewe kujiokoa na moto wa jahannam. Kujiokoa na moto wa jahannam kwa ufupi ni kutenda ambayo yatakuokoa na moto huo na kuacha ambayo yataweza kukupeleka katika moto huo, kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo kwamba yamekuja katika Uislamu. Wa ahlikum, watu wako, familia yako, watoto wako, bil akhasi ni lazima uwaokoe na moto wa jahannam. Katika kuwaokoa watoto na moto wa jahannam, maana yake ni kuwalea wale watoto bitarbiyatin islamia, kwa malezi ya Kiislamu ambayo malezi kama yale yatawafanya wao wawe ni Waislamu wa leo na wawe Waislamu wa kesho. Yani wakati wewe ukiwa uko, wao wawe ni Waislamu, na wakati wewe ukiondoka waache watoto ambao watakuwa ni wenye kumaris Uislamu kwa mujibu wa sheria zake. At-tarbiya, malezi. Malezi ni kitu gani? Wanazuoni wa kimalezi wamekuja kueleza taarifu mbalimbali kuhusiana na malezi ni nini. Mwingine mmoja asema at-tarbiya huwa itwa'u kulla ma yamliku min aljamali, huwa itwa'u kulla ma tamliku min aljamali shay'an fa shay'an ila hadd alkamal, ni kutoa kile ambacho kwamba wakimiliki kutokamana na kizuri kidogo kidogo kufikisha katika ukamilifu. Ina maana ya kwa kuwa binadamu wakati unapotoa malezi huwa unatoa unachokimiliki kizuri, itwa'u kulla ma tamliku min aljamal, unakitoa kila ambacho wakimiliki kizuri kidogo kidogo, sio chote kwa mara moja, ili kufikia katika lengo la ukamilifu. Sasa mtoto hupatiwa kila ambacho kwamba mzazi akimiliki, lakini kutokamana na kizuri. Kizuri hapa kuna itwaun madiyan wa ruhiyan, kuna material, kutoa kile ambacho kwamba wakimiliki, kumlea mtoto, kumlisha mtoto, kumvisha mtoto, akiwa mgonjwa mtoto kama yule kumpatia matibabu, mahali pa kuishi. Hizi ni nini? Ni kutoa, ni kizuri kumpatia mtoto. Na ruhian ni kumfundisha mtoto, kumpatia mtoto mafundisho ya kiroho, kuijenga roho. Kwa hivyo kuna vitu viwili vatakikana kukuzwa, Kwa mtoto. Kitu cha kwanza ni mwili wake uwe ni wenye kukuzwa, na kitu cha pili ni roho yake. Mwili wake ni jukumu la mzazi kuukuza mwili wa mtoto mwida ya kwa kuwa yule mtoto ni mtoto wake. Nikizungumza hivi namaanisha kwa kuwa kuna tatizo katika jamii yetu. Utakuta mtu ameenda kuoa, baada ya kuoa amezaa watoto, baada ya kupata watoto ule mke amekosana nawe na amemtwalik na amemwacha, basi wale watoto wote pia nao hupatiwa talaka. Yani maana yake waangalia watoto kipindi ambacho kwamba wewe uko na mama yao, ukisha kumuata mama na watoto nao pia umewaata. Hii siyo malezi ya Kiislamu yanavyohitajika. Wewe ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wako popote watakapokuwa, ikiwa uko nao wewe pamoja na mama yao, ama ikiwa huko nao watoto kama wale, lazima uwapatie mahitaji yao, lazima uwapatie kula ma tamliku min aljamal, kila unachokimiliki kutokamana na kizuri. Madian wa ruhian. Ruhian ina maana kwa kuwa watoto wapatiwe mafundisho, na mafundisho kwa wazazi kuwapatia watoto wao haimaanishi ya kwa kuwa mzazi yule akisha kumpeleka mtoto shule au kumpeleka mtoto madrasa, basi yeye tayari ameshampatia mafundisho ya kiroho. Al-ummu madrasatun, madrasa ya kwanza ni nyumba, kwa sababu katika maisha ya binadamu kuna madrasa tatu. Madrasa ya kwanza, shule ya kwanza ni nyumba, albaitu madrasa. Madrasa ya pili ni albia, mazingira. Mazingira ni madrasa. Madrasa ya tatu ni kule unapompeleka, kama ni shule ni madrasa, pia nao ni madrasa. Sasa mtoto, madrasa ya kwanza ambayo huanza nayo ya kimsingi, primary school, ni nyumba, kwa sababu mtoto umemzaa katika nyumba, mwanzo utakaa naye katika nyumba. Kwa hivyo kama mama, kama mzazi ndani ya nyumba, una jukumu ya kumlelea yule mtoto wako. Malezi ya mama au baba kumlelea mtoto yahitajika kwa misingi gani? Malezi yahitajika kwa misingi ya vitendo vya wazazi, kwa sababu mtoto hasomi kwa mzazi wake kulengamana na yale mzazi anayomwambia. Ukimwekea mtoto darasa nyumbani ukawa wamfundisha, hii ni haiathiri mtoto yule, atapata mafundisho, atapata elimu, lakini linalohitajika si elimu. Elimu bila ya amal, alilmu bila amali kaljasadi bila ruhi, elimu bila ya matendo ni kama mwili bila ya roho, haina maana yote. Kwa hivyo mtoto yule akipata elimu kutoka kwa wazazi wake, mzazi akawa yuwakaa na ule mtoto akimweleza mambo mazuri ni haya, mambo mazuri ni haya, ni sawa, lakini yahitajika atatbiq, yahitajika matendo. Matendo vipi? Ukisha kumweleza mtoto kwa kuwa alfarqu baina almuslimi walkafiru tariku sala, kwa mfano tofauti baina ya kafiri na muislamu ni kuacha swala. Mtoto yule hawezi kuamini hilo mpaka akuone wewe mzazi ni khamsu salawati.
Akikuona kwa kuwa wewe waswali, na yeye ataona yale aliyoniambia mzazi wangu ni ya kweli. Lakini majumba yetu tumeyabakisha ni madarasa shafahia, yani ni madarasa za kioral, yani mazungumzo mingi, lakini matendo hakuna. Ndio watoto wetu wakao hutenda yale wanayoyatenda. Utakuta ndani ya nyumba mama haswali, wewe watarajia vipi mtoto aswali kama mama huswali? Ndani ya nyumba utakuta ni baraza za ulaji miraa, kwaliwa miraa, mama yuala miraa, baba yuala miraa, kuna na marafiki majirani huja pale, na mtoto kazi yake ni kuhudumikia hili baraza. Kantukulie kibiriti, kanunulie sigara, kanunulie Orbit, mtoto yuafu. Sasa yule mtoto yule ataona kwa kuwa haya si mambo ambayo kwamba nyinyi mwafanya, hamutaki mimi nisifanye, ni mambo mazuri haya. Kwa hivyo yeye atakulia, baadaye atakuwa ni shabiki mkubwa wa modhokaa. Matatizo tumeyaleta sisi wenyewe, twapiga makelele, lakini matatizo ni sisi wenyewe. Kwa hivyo wakati tunapowafunza watoto wetu, tuwafunze kwa matendo yetu. Kunu duatan lillahi biduni alsinatikum. Mmoja katika imamu asema kuweni ni duat, ni wenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu bila kutumia ndimi zenu. Mtumie nini? Amalakum, vitendo vyenu. Angalia, nikurudishe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikubalika kwa kuwa ni mtume, si kwa sababu ya yale ambayo kwamba ayazungumza yeye. Alikubalika kwa sababu ya matendo yake. Kwa sababu watu kabla ya mtume kuwa ni kuleta Uislamu, mtume kutumilizwa, ilikuwa watu wakimwita mtume as-Sadiqul Amin, msema kweli na ni mwaminifu. Uaminifu hunu na usema kweli hunu, mtume alikuwa akiumaris, akiekewa kitu ni mwaminifu, hazungumzi urongo, akaitwa kwa kuwa as-Sadiqul Amin. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hakutwambia sisi tufuate anaoyazungumza mtume. Kuna aya inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa huyo mtume wa Mwenyezi Mungu ni kielelezo chema. Kwa kuwa tumuige mtume vile anavyofanya. Mwenyezi Mungu ataka amali, hataki maneno. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema nini? Wama atakumur rasul, yale ambayo amewaletea mtume, fakhudhuhu, yatukueni. Sio aloyasema, aloyaleta, matendo yake. Kwa hivyo mtume akaongoza umma kama hunu mpaka leo jina lake lanadiwa mara tano katika ulimwengu mzima hunu, ni kwa sababu ya matendo yake. Sasa sisi kama wazazi ndani ya nyumba tuwafundishe watoto wetu kwa kutumia matendo yetu. Balaa ambazo kwamba twazitoa ndani ya nyumba ambazo haziwahusu watoto, tafadhalini balaa zile tuzibakishe kwetu sisi. Minal asafi shadid, masikitiko makubwa sana, waweza ukasikia kumfu ndani ya nyumba, sitting room, watoto wamelala, baba na mama wapigana, utafikiri wako katika ground ya wrestling ama wako katika boxing, huyu mpija huyu, mpija huyu, mtukana huyu. Sasa wale watoto wanatukua yale ni mafundisho. Ikiwa ni mtoto wa kiume anasema kwa kuwa oh, kumbe ukioa yafaa ule mke wako akikuletea upuzi umtengeze. Na mtoto wa kike anaingia na uqdatun nafsia, kifundo cha moyo cha kuchukia nini? Kuolewa. Kila mume akija hataki kuolewa. Kwa sababu gani? Alikimuona mamake namna alivyokuwa akipigwa na babake. Haya Badala tuyafanye ndani. Yahitajika kama Uislamu, hata kama kutakuwa kuna kuteta, kwa sababu watu wawili wakiketi lazima watete, kasi na mtungi haikosi kugongana, lakini utesi ule wetu uwe ndani ya chumba, tukitoka tusidhihirishe kwa watoto wetu. Tuwafunze watoto wetu kwa kutumia matendo yetu. Wanazuoni wa tarbia wa malezi wanasema kwa kuwa mtoto yuwasoma kwa kupitia kumuiga mzazi wake. Angalia watoto wa kike ndani ya nyumba, utawakuta wametukua vifuvu vya nazi, wametengeneza kwa kuwa hini ni sufuria, wameweka mawe, kuni, wanapika michanga. Kwa nini ile? Ni nani aliwafundisha? Wanamuona mama afanya hivyo. Na ndipo ule msemo ambao kwamba mimi nasema siku zote, mtoto wa Masai hafundishwi kuvaa nguo nyekundu. Akiinukia nyumbani aona kila mmoja amevaa nguo nyekundu. Sasa yeye ataona hakuna nguo bora zaidi ya nguo nyekundu. Kwa hivyo sisi wakati tunapotaka kuwalea watoto wetu, tuwapatie kulla ma namliku min aljamal, lile ambalo kwamba tulimiliki sisi zuri ndio tuwapatie watoto wale, lakini kwa kupitia nini? Kwa kupitia vitendo vyetu, sio kwa kupitia maneno yetu. Maneno hayahitajiki sana, lakini yanayohitajika sana ni vitendo. Mtoto mwema mpaka akafika akawa ana daraja ya kuitwa alwaladu salih, si maana ya kwa kuwa mtoto yule atakuwa tu kivyake peke yake, lazima aundwe. Mtoto alwaladu salihi, mtoto mwema ni lazima aundwe. Na mtoto yule kando na kwa kuwa yeye mwenyewe atajisaidia kwa ule wema wake katika maisha yake ya duniani na akhera, pia atarudi akusaidie wewe, kwa sababu umempatia tarbia, malezi, umempatia malezi mema. Hata ukifa at least atakuwa ni mwenye kukuombea dua. Hivi sasa kuna watoto wangapi ambao hawakumbuki kamwe kuombea dua wazazi wao? Kwa sababu gani? Wazazi wao hawakuwaunda ili wakifa waombewe dua na watoto wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, mwanadamu akifa amali zake zote humalizika, hustop, hakuna tena cha ibada, hakuna swala, hakuna kufunga, hakuna kutoa zaka, lakini isipokuwa amali tatu. Amali ya kwanza ni sadakatun jaria, ni sadaka yenye kupita, yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni vipi? Ni kwa mfano yule aliyekufa yeye amejenga kisima, Waislamu watu wakawa wateka maji katika kisima kile. Asa mpaka akifa maji yaendelea kutekwa, atapata thawabu. Amejenga mustashfa, hospitali. Hospitali inahudumikia umma na jamii, yeye akifa hospitali inaendelea. Amejenga msikiti, watu waendelea kuswali. Hii ni sadakatun jaria. Huwa amekufa lakini thawabu aendelea kufanyaje? Aendelea kupata. Ni sadakatun jaria. Au ilmu yantafau bihi, elimu yenye kuleta manufaa. Umemsomesha mtu kisha baadaye umekufa, yule uliyemsomesha aendelea katika maisha yake kwa elimu ile ambayo kwamba umemsomesha, ama yeye aendelea kusomesha na wengine, wewe umekufa upata thawabu. Mwisho kabisa akasema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atamwombea dua mzazi wake. Kwa hivyo si rahisi kupata mtoto mwema akuombee dua mpaka mtoto yule umuunde kwa malezi ya Kiislamu. Na malezi huanza wapi? Fil bait. Madrasa ya kwanza ni nyumba.
Madrasa kubwa sana ambapo mtoto kama yule atajifunza mingi sana. Umfunze mambo mingi, umfunze namna ya kupenda watu, umfunze namna ya kuheshimu watu, na uhakikishe kwa kuwa ule mtoto ameanza kutekeleza heshima ndani ya nyumba. Ikiwa hivi sasa ukiingia ndani ya nyumba, weza ukakuta mtoto amekaa katika kochi, wewe mtu mzima huna pa kukaa na hata hana habari. Yeye yuangalia, ameshika remote yuangalia TV. Ni kwa sababu gani? Hakufundishwa hilo. Yatakikana wazazi wawafundishe. Weza kukuta mzazi ama mtoto amepambana na mtu mzima anayemjua katika familia yake au jirani yake, asimsalimie. Ni kwa sababu gani? Yeye hasalimii babake wala mamake, atakusalimia wewe? Hakufundishwa kule nyumbani. Kwa hivyo mafundisho makubwa yanaanza wapi? Nyumbani. Na wakati tunapofaulu sisi kuwalea watoto kwa malezi bora ndani ya nyumba, basi kutakuwa hakuna shida katika ulimwengu mzima, kwa sababu kila mtoto hupitia nyumba. Senta ya pili ni albia, mazingira. Mazingira ni madrasa pia, yamfundisha mwanadamu. Mtoto aweza kuwa pengine yeye ni mzuri, lakini akirudi katika mazingira huku yuharibika huku. Kwa sababu gani? Hapati mafundisho mazuri. Ni jukumu lako wewe mzazi kujua mpangilio wa mtoto wako. Mtoto wako rafiki yake ni nani? Ni lazima kama mzazi ujue mtoto wako akitoka hapa nyumbani yuaenda wapi? Mtoto wako aenda kufanya nini? Je, umewahi kuhudhuria katika vikao vya majalisi vya kidini, mihadhara ya Kiislamu, na huku umemshika mtoto wako mkono? Je, umewahi kwenda msikitini kuswali swala ya Ijumaa, swala za jamaa, na huku umemshika mtoto wako mkono kwenda naye? Je, umewahi kuhudhuria kikao cha dua na huku umemshika mtoto wako mkono? Je, ndani ya majumba yetu twaweka angalau kwa wiki tukao twasoma dua Kumail? Hii dua Kumail hini lao waisoma nyumbani ni bora hata kuhudhuria msikitini, kwa sababu itakuwa na dauri kubwa. Wote walioko nyumbani wataketi, watajua kuna dua Kumail kwa wiki ya somo, kuna tawasuli ya somo kwa wiki. Je, haya mafundisho haya tumeyapeleka? Kwa sababu nimesema huku nje kote husaidiwa na kule nyumbani. Ni lazima mtoto wako umpangie barnamiji ya kuishi katika siku yake mzima. Hivi sasa katika janga hili la korona ambalo kwamba limetanda katika ulimwengu, shule zimefungwa, madarasa hakuna, watoto wazunguka tu. Sisi kama wazazi tumepanga nini? Je, kuna kitu ambacho kwamba tumekipanga ili kuweza kuwashughulisha watoto wale? Kwani hatujui kwa kuwa alfaraghu aduun, kutokuwa na shughuli yoyote ni adui. Ukizunguka utakuta watoto wengi wamepotea kipindi hiki. Hii miezi hini kuanzia March mpaka leo, shule hakuna, madrasa hakuna, watoto wazunguka mitaani, watoto wakaa katika maskani mbaya. Kuna watoto wengi ambao tayari wameingia katika mihadarati, wameingia katika madawa ya kulevya, wengine watumia unga, wengine wavuta mabangi. Na sababu ni nini? Ni hii ni faragha ambayo ilikuweko ya masomo imekatishwa, na wewe mzazi hukulifikiria kumpangia mtoto barnamiji, kwa sababu mtoto uko nyumbani ni mtoto wako. Sasa wewe ndio ulikuwafaa umpangie mtoto kama yule. Mtoto kama humpangii mazuri, ni maana yake umemwambia aende akatafute mabaya. Haiwezekani mtoto akae bila kushughulika. Ikiwa mtoto hukumfundisha kasida za Kiislamu, anashidi za kuwasifu aima na kumsifu Mtume, Mtoto yule lazima ataenda kunini? Kujifunza nyimbo za disco, ataenda kujifunza nyimbo ambazo kwamba si za Kiislamu. Kwa sababu gani? Ile faragha ni kitu kibaya ambacho kwamba wamemwatia yule mtoto. Kwa hivyo kipindi kama hiki watoto wameharibika. Ukienda kwa upande wa wasichana, minal asafi shadid, ni wasichana wangapi hivi sasa kwa kipindi cha miezi hii tu ya shule kukatishwa mpaka leo wameingizwa mimba? Ni wasichana wengi. Sasa sisi tuko wapi kama wazazi? Sasa sisi dauri letu ni nini? Malezi ni nini? Mama ana tarbia ni kitu gani ambacho kwamba wewe, ikiwa wewe umeshindwa kumlea mtoto wako, wewe utamlea mtoto wa mwenzako kweli? Jukumu kubwa hili lahitajika kwa wazazi kulifikiria sana. Kwa hivyo mazingira ni kitu, ni madrasa nyingine ambayo mtoto hujifunza mingi, na wewe ni lazima ujue mtoto wako uko katika mazingira gani, mtoto wako rafiki yake ni nani, mtoto wako maskani yake ni ipi, mtoto wako yuwafanya nini. Ikiwa ni siku za utla hakuna shule, au kama wakati huu wa sasa ambapo kwamba shule hakuna, ni lazima mambo kama haya sisi kama wazazi tuyafikirie sana. Senta ya tatu ni mashule au madrasa. Kama mzazi ni lazima ujue mtoto wako yuwasoma madrasa gani, na kusoma ni kusoma kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile aya ya kwanza, alimwambia ikra. Hakuna mafuulu bihi hapo, hakuna kusoma nini, soma. Dini, dunia zote ni kusoma. Lakini wakati ambapo unasoma usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Dini ndiyo masomo ya kwanza yahitajika watoto wasomeshwe. Minal asafi shadidi, katika jamii yetu tuko tayari sisi wazazi kujitolea kwa pesa nyingi, kulipa fizi kubwa, kuwapeleka watoto katika mashule, katika academics, lakini hatuko tayari sisi watoto kuwalipia fees, na fees ni ndogo katika madrasa, aende akasome dini. Ndio ule mmoja asema kwa jamii ya kisasa vitu vitatu lazima ziwe bure. Kitu cha kwanza ni mswahafu ama juzu. Mswahafu katika jamii yetu ni kitu cha bure. Yaani wewe uko tayari kwenda kutoa pesa kule library kununua vitabu vya shule kwa bei ghali, ikipigwa hisabu huja mpaka 10,000 wewe umenunua vitabu. Lakini mswahafu huwezi kwenda kununua shilingi 200, utampigia mwalimu simu, haye hakuna mswahafu huko. Yaani mswahafu, Qur'ani imekuwa mpaka sisi tupate bure, kama hatukupata bure hatuwezi kununua. Kitu cha pili ni tende za Ramadhani. Siku zote tende za Ramadhani katika jamii yetu huwa ni bure, huulizwa walimu misikitini, haye hakujaja zidebe za tende huko, na tende tele barabarani, madukani, huwezi kwenda kununua. Na kitu kingine cha tatu ni madarasa za kidini. Tunataka madarasa za bure. Ay, madarasa gani ambapo kwamba hakuna fees? Umpeleke mtoto wako. Kwa nini shule ziko za bure za government? Utaenda uangalie, klasi kimoja watu 60, mtoto wangu hatopata kusoma vizuri. Utaenda kumpeleka academy, uende ukalipe mpaka zingine kwa mwaka watu ulipa pengine laki na huoni kwa kuwa ni pesa hizo. Lakini dini sasa hapa tayari umko katika kumlea mtoto kuchukia dini, na mtoto ataona kwa kuwa dini si kitu cha maana, kwa sababu siku zote wanasema wazungu, quality is expensive. Kitu ambacho kwamba ni quality ni ghali, na kile ambacho kwamba hakina thamani huwa ni rahisi. Kwa hivyo hii madarasa ni ya bure bure, inaonyesha kitu rahisi. Isitoshe, tukirudi pale pale, mama atamtukua mtoto usiku, nguo za shule zifuliwe, zipigiwe pasi, buti zipigwe kiwi, aenda wapi? Shule. Madarasa Atainuka kuchelewa. La pili, siku ya leo hakuna chai. La tatu, kanzu iko wapi? Kwenye nguo chafu, ama iko kwenye kabati, haikupigwa pasi, yote pengine hunuka dawa mbu. Wampeleka mtoto wapi? Madrasa. Mtoto tayari ameshajua kwa kuwa huku hakuna maana, huku umeona namna ambavyo kwamba hakushughulikiwi, hakuna maana. Shule zikiwa wazi, madrasa zimefungwa, mtoto lazima aende shule. Lakini madrasa, shule zikifungwa, madrasa iko wazi, ndio safari huanza hapo sasa. Utaka kumtembelea babu yake, babu hayuko siku za utla za shule, babu uko siku za utla za madrasa tu peke yake. Hapa ni malezi sasa tuwaonesha watoto wetu, na ndio maana nenda shule ifanye hii ni kazi. Nenda katika shule, hata shule zingine, shule hizi ambazo kwamba leo tumesema ndio suluhisho za integration. Uliza wale watoto nani, uliza wale form 4 ambao kwamba wako karibu kwenda chuo kikuu, ni nani ambaye ataenda kusomea? Uliza kila mmoja, wewe utasomea nini, utasomea nini? Kila mmoja atataja, huyu daktari, huyu engineer. Hakuna hata mmoja atasema mimi ni shekhe. Huwezi kupata. Hii nimeshaifanya mimi. Si maana kwa kuwa nazungumza mambo, tunazungumza mambo ambayo kwamba nimeshayafanya. Hakuna mtu atasema mimi ni nani, ni shekhe. Hakuna. Ushekhe utakuja vipi? Akifeli. Ameenda kule, amefanya mtihani wa form 4 ampata E. Sasa baba asema, sasa shauri vipi? Nenda kasome kule madrasa hauza kule, angalau uende upate hizo pesa za nini? Za hitima na kusoma na bahani. Umeona vile namna ambavyo kwamba ile mafuhumu tunavyowapatia watoto. Sasa mtoto akisha kuona dini haina maana, kwa hivyo yeye kumaris hawi mutadayin kabisa. Huwezi kumpeleka msikitini aende kaswali, kwa sababu kule ni mambo ya ukuchu. Huwezi kumpeleka mahali popote aende kasikize muhadhara, haiwezekani. Yeye mahali ambapo kwamba atakwenda yeye ni mahali kuna mtu amekuja kupiga disco, naye ataenda hapo mahali pa anasa, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo kwamba wewe umemfundisha. Sasa hiyo huketi kisha baadaye tukalaumu, mimi mtoto wangu amenishinda. Si maana kwa kuwa amekushinda, ni maana ya kwa kuwa wewe umefanya kusudi ule mtoto akushinda. Kwa hivyo kulea watoto ni lazima tu balance baina ya masomo ya dini na masomo haya mengine, bali masomo ya dini yapatie kiupaumbele zaidi, kwa sababu ndiyo yatakufaa hata wewe. Tuseme mfano wewe mzazi, habari za akhira huzitaki, tukuregeshe hapa hapa duniani ambapo kwamba wewe waona kwa kuwa huondoki hapa, utabaki hapa hapa milele. Ikiwa mtoto wako hukumsomesha dini, hakufai hata duniani. Kwa mfano, mtoto amesoma shule, dini hajui, amefaulu, ameenda chuo kikuu, amekuwa daktari. Sasa hajui wabilwalidaini ihsana, utapata nini kwake? Hakuna kitu. Wewe ukienda sasa, mwanangu, hakuna chochote, baba, hakuna kitu leo. Kwa sababu gani? Hana ile dini wabilwalidaini ihsana, hajui hizo. Lakini huyu huyu ambapo kwamba wewe umempeleka huko ambapo kwamba umekuona ni mahali hakuna maana, na akasoma na akawa shekhe, zile peni mbili anazozipata ndio zitakusaidia wewe. Kwa hivyo dini haimaanishi tu ni kujua mtu kuswali, ni kujua pia namna gani mimi nitamsaidia mzazi wangu, ni jukumu langu mimi. Kwa hivyo tuwasomesheni watoto dini, na dini tuifanye iwe ghali zaidi. Ilikuwa yatakikana madarasa ziwe ghali hata kushinda maskuli. Ilikuwa yatakikana imamu awe ni mtu ambaye aonekana katika jamii ni mtu bora. Imamu awe na nyumba yake, imamu atembee na gari yake. Sasa hawa walioko watoto wote, hii itakuwa ni tashjii, itawavutia kutaka uimamu. Lakini sasa wakiona kwa kuwa watu wanaolala njaa siku zote ni maimamu na mashehe, ni mtoto gani ambaye atajichagulia yeye kuwa imamu au kuwa shekhe? Hata kitu kingine zaidi ya hapo, hata huyu shekhe ambao kwamba yeye pengine imani yake ina udhaifu, hawezi kumadvise mtoto asomee awe shekhe kama yeye. Wewe baba ni shekhe, lakini mtoto wako utakawe daktari.
Kwa sababu akiwa shekhe atakuwa kama wewe, akiwa kama wewe utaleta shida katika dunia. Haya ni matatizo makubwa sana, yahitajika sisi kama Waislamu tuyafikirie na tuweze kuimarisha malezi yetu, hususan katika nyanja hizi ambazo kwamba tumezitaja. Kwa hivyo sasa utamuona mama ana dauri kubwa katika kulea watoto wake. Mama yuko ndani ya nyumba, mzazi yahitajika malezi kama yale awapatie watoto wake malezi ya kiroho, na watoto kuanzia mwanzo wakiwa ni wadogo waone kwa kuwa malezi kwa kuwa mambo ambayo kwamba yahitajika ni haya ambayo wazazi wetu wayafanya. Ikiwa mama atakuwa ni mwenye kuvaa hijabu vizuri, na mtoto lazima naye atavaa hijabu. Ikiwa ni mama atakuwa ni khamsu salawati, na mtoto naye atakuwa ni khamsu salawati. Lakini kama mama hafanyi hivyo, usitarajie kwa mtoto kufanya lolote ambalo kwamba litakuwa ni katika mambo mema. Na ndipo utamuona Zainab alayha salam aliweza kuteza dori kubwa sana la umama mpaka katika ardhi ya Karbala. Wakati Amr Umar bin Saadi alipoamrisha yale mahaima, zile tenti zichomwe baada ya kuuawa al-Imam al-Husaini alayhi salam, wakawa ni wenye kukimbia. Bibi Zainab alipoona kwa kuwa haima kama zile zimechomwa, alimwendea Imamu zamaniha, yani al-Imamu Zainul Abidin, na kumwambia kwa kuwa mahaima yamechomwa, sasa tufanye nini? Al-Imam Zainul Abidin akamwambia Bibi Zainab, alaykunna bilfirar, kimbieni. Fafararna banati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mabanati wa mtume wakakimbia, swaihati bakiyati, wakipiga makelele na huku wakilia. Kuna mmoja ambaye alikuwa akishuhudia asema, raaitu mraatan jalilatan waqifa bibabil khayma, nilimuona mwanamke amesimama katika mlango wa khaima, wanaru, na moto, tashtailu min jawanibiha, umewaka katika pambizo zake, moto mwingi umewaka katika mahema, na yeye mwanamke amesimama mlangoni. Wahiya taratan tandhuru yaminan wa yasara fa asra'atu ilaiha wa qultu, na huku mwanamke huyu yuangalia kuvulini kwake na kushotoni kwake. Nikafanya haraka nikamwendea nikamwambia, ya hadhihi uqufuka hahuna, unani mbona umesimama hapa? Wanaru tashtailu min jawanibiki, na moto wawaka pambizoni mwako. Wa haulai niswa, na wale wanawake, wale banati za mtume, wale wenzako, fararna watafarakna walam talhaqi bihinna, na wale wenzako wameondoka na wamekimbia, kwa nini wewe hukwenda pamoja na wao, hukukimbia pamoja na wao? Na alikuwa ni Bibi Zainab. Fabakat, akalia Bibi Zainab, wakalat, na akasema, ya sheikh, inna lana alilan fil khayma wa huwa la yatamakkan min aljulusi wannuhudh fakaifa ufariquhu wakad ahatat bihi nnar, nina mgonjwa mimi uko ndani ya khaima, hawezi kukaa wala kulala, vipi mimi nitakimbia nimuache peke yake na huku moto umezunguka kila mahali? Angalia Bibi Zainab namna anavyomtukua Alimamu Zainul Abidin kama mtoto wake, kwa sababu yeye ni shangazi yake. Hapa aliteza dori la umama, kwa kuwa mimi siwezi kuondoka kumwata mtoto wangu uko ndani ya khaima na yeye ni mgonjwa. Bibi Zainab alikuwa yeye akiteza dauri kubwa katika kuhifadhi familia, watoto na wanawake, na Alimamu Zainul Abidin ni mgonjwa ndani ya khaima, huduma zote alikuwa akizitoa Bibi Zainab alayha salam. Wadakhalat fi wasati nar, Bibi Zainab hapo akaingia katikati ya moto, na huku akitoka na Alimam Zainul Abidin, toka naye Alimamu Zainul Abidin, na huku moto waendelea kuwaka. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Bibi Zainab aliweza kuteza dauri kubwa sana la umama katika kuhifadhi banati za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kumhifadhi al-Imam Zainul Abidin. Kwa min ajili hiyo yatakikana sisi kama Waislamu, kama mamama, wamuige Bibi Zainab alayhi salam katika nyanja zote za kimaisha, kuanzia Bibi Zainab alipokuwa ni mtoto, ni binti ndani ya nyumba, namna gani alivyokuwa akiishi pamoja na wazazi wake, vile vile alipokuwa ni mke uko kwa mumewe, namna gani alivyokuwa akiishi na mumewe, na vile vile alipokuwa ni mama, namna gani alivyokuwa akiishi na watoto wake na akiwalea watoto wake, na zaidi ya watoto wake tarbiyatan islamia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Kwa jina la Rahmani na Muhammadi amini na anzanu dhumuhini, kwa machungu na kulia, siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia. Kiswa checha tumiza na roho kutunguza, hatuwezi kunyamaza, mashingo kuvumilia. Twadhihirisha majonzi kwa imamu na kipenzi, na nyoyo zina simanzi kwa haya yalotokea. Twakumbuka siku hini ya vilio na huzuni, ya kuwa wa Huseni mjukuu wa Nabia. Wallahi tunakatika, machozi yamiminika, mitilizi inashuka, hatuna budi kulia. Huseni kadhulumiwa, kwa machungu kauliwa, kanyimwa maji kupewa, yeye na wake dhuria. Hata watoto wachanga wasibali kuwanyonga, kwa mishale kuwadunga, na maji kuwaziwia. Wakamchinja Huseni bila kite na imani, mjukuu wa Amini Pasina kuzingatia, na kichwa kukitungika, kwa shangwe wakizunguka, kwa mizozo na dhihaka, kwa kipenzi cha nabia. Tulie kilio gani, tudhihirishe imani kwa kiongozi wa dini, huyu alotulia. Walomuua imamu wakashika yake damu, hao ndio madhalimu, tarikhi inatuambia. Bila shaka yu peponi, yeye na tumwamini. Ole wao makhaini, Huseni kutulia. Kula alo muumini atajawa na huzuni kwa kifo chake Huseni, kipenzi cha Hashimia. Ni mengi tukieleza, maovu ya kuchukiza, ya akili kushangaza, na moyoni kutoshea. Tumefika kikomoni, tumshukuru Manani, atupe nyingi imani ya dini kusimamia, atupe nyingi imani ya dini kusimamia. Inna lillahi wa inna ilayhi